Kitu tunachokizungumzia hapa ni swala la fedha, swala la fedha kwenye ndoa, kwamba kuna matatizo ambayo yanatokana na swala la fedha katika ndoa. Mambo mengi ambayo yanatokea katika ndoa, shida nyingi inayotokea katika ndoa. Moja ya matatizo ambayo yanaletwa kwenye ndoa ni masuala ya fedha. Labda nianze na kitu la swali la kujiuliza au kuuliza wewe mwenzangu ambaye unanisikiliza. Hivi unajua wewe ni nani? Mwingine atasema mimi ni mtu. Ni kweli. Wewe ni mtu. Nakubaliana kabisa. Na tunajua kabisa kutokana na neno la Mungu lilivyo. Mtu ni roho na mtu ana nafsi. Lakini huyo mtu anakaa katika mwili akiwa hapa duniani. Huna mwili, sheria za uumbaji hazikuruhusu kukaa hapa duniani. Kumbukeni ile habari tuliyosoma katika Biblia kuhusu yule kichaa wa Wagerasi. Wale mapepo walipotolewa mle ndani ya yule mtu, ilibidi lazima wakaingia kwenye mwili mwingine, wakaingia kwenye mwili wa nguruwe. Bila mwili, sheria ya uumbaji haikuruhusu kukaa hapa duniani. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka wa 28, pale ambapo Mungu alianza ili swala la ndoa, pale ndipo Mungu aliifunga ndoa ya kwanza alipomuumba mtu aliyemfanya. Sasa ukisoma ile mistari, Mungu anasema na tumfanye mtu, alafu akaumba mtu aliyemfanya. Pengine unaweza kuweza kusema kwamba ni maneno ambayo yamewekwa ili kuweka msisitizo, lakini yale maneno yana maana kubwa sana. Yaani Mungu huyu Mungu walikaa kwanza wakamfanya mtu, kisha wakamuumba kwa mfano wao. Ni kama vile unavyosema hebu tutengeneze gari. Kitu cha kwanza utasanifu, kutafuta hii gari itakaaje, utaweka na michoro, atakuwa na engineer atakuja angalia engine itakuwa namna gani, matairi yatakwendaje, itakuwa na madirisha mangapi, milango mingapi, itakwenda spidi gani. Ndivyo hicho Mungu alichoweka ndani mwetu, ambayo yeye mwenyewe alifanya, kwamba alimsanifu mtu alafu akamuumba. Ndio maana anasemaje, alimuumba yule mtu aliyemfanya. Na katika huyo mtu, huo mfano wao, akatoka mtu. Neno linatuambia wako watatu waliokaa, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hao wakasema huyu mtu awe mfano wetu. Ningeomba ulisikize neno kwa makini kidogo, kwa sababu linatupa majibu mengi sana baadaye. Huyu mtu aliyeumbwa alikuwa mfano wa Mungu katika hizi nafsi tatu. Ndio maana akasema tumuumbe mtu kwa mfano wetu, kwamba katika huo utatu akatoka mtu. Na huyo mtu aliyeumbwa aliumbwa mwanamke, aliumbwa na mwanamume wakati mmoja. Sasa ukishajua hivi kwamba mimi nimeumbwa kwa mfano wa hizi nafsi tatu za Mungu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Tunajua Yesu alivyokuja na mambo aliyofanya na shuhuda zilizotokana alizosema yeye mwenyewe alipokuwa kwa Baba. Sasa vile vilivyoko, zile aspects zilizoko katika Mungu Baba, zilizoko katika Mungu Mwana na Roho Mtakatifu zilitengenezwa, akatengenezwa mtu, akafanywa mtu ambaye ni mfano wa kwao hawa watatu. Sasa ndio maana nikauliza wewe ni nani? Ukishajiwazia wewe mwenyewe ni kitu gani na umetoka wapi, ukipata jibu jiulize, ninaingiaje katika ndoa bila ufahamu wa haya mambo? Mimi ni nani?
Mnakutanaje mwanamume na mwanamke mnaingia kwenye ndoa bila kutafakari haya huu uumbaji uliotokea, kwamba mimi nina present kitu gani katika hii ndoa? Kwa sababu kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 pale ndo anasemaje, tufanye mtu kwa mfano wetu. Daudi aliliona hili. Ukisoma katika Zaburi ya 139, sitaisoma lakini nitaeleza yanayosemwa mle ndani kwa sababu muda wetu nao ni mfupi. Ukipata nafasi, hii mstari ninayokupa, hebu nenda kaitafakari. Mstari wa 14 anasema hivi, nimeumbwa kwa jinsi ya kutisha ya ajabu. Akitambua kabisa kwamba mimi mwanadamu ni mtu ambaye ni roho, nina nafsi, niko katika huu mwili. Lakini nilipoumbwa kama mtu, kama roho, nilikuwa mfano wa Mungu. Sasa mpaka nimefika kuwa ninatoka tumboni mwa mama, ninazaliwa, anasema kile ambacho Mungu amenifunulia, nimeumbwa kwa jinsi ya kutisha ya ajabu. Anasema mstari wa 15, niliungwa. Kuna kuumbwa na afu kuna kuungwa kwa ustadi pande za chini ya nchi. Lakini wote tunajua huyu mtu mwanadamu akizaliwa anatoka katika tumbo la mwanamke. Sasa akisema niliungwa kwa ustadi pande za chini ya nchi, linatokaje tumbo na chini ya nchi? Wakati huo huo vitoe kitu kimoja ambacho kitazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mstari wa 16 anasema chuoni kwa Mungu, katika kitabu mwenyewe Mungu alichoandika kwa ajili yangu, kuliandikwa habari zangu za maisha yangu tangu kuzaliwa hadi kufa. Yaani pale unapozaliwa tayari kitabu chako kimeandikwa kwa mambo ambayo yatakuwa toka unapozaliwa mpaka unapokufa. Hilo ni neno la Mungu linatuambia hivyo. Kwa hiyo katika mpango wako wa kuingia kwenye ndoa, ukikosea kujua hatua muda gani uingie kwenye ndoa, uingie na nani, toka hapo mwanzo mtakapokutana tu kila kitu kitavurugika.